Na watu wanalia, wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7 ya Chepsaita Marathon?
Yeah.
Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa ma WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila, hii mbio haina dini, hii mbio haina umri, hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio?
Na sisi wote watu wa mlima na huko kwingine, sisi wote tuko kwa WhatsApp group ya hii Chepsaita Marathon. Sisi hatujatolewa na hatutajitoa na hakuna mtu atatutoa kabisa. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa.
Kama Wakenya, imefika mahali lazima tufuate viongozi ambao wanatuunganisha, sio msingi ya kikabila, lakini ni msingi ya kuwa Wakenya pamoja. Ndio maana mimi leo hapa niko hapa na mimi ni mtu wa baba. Na kama mtu wa baba, leo baba na president wetu Ruto wako kule Amerikani. Na wameamua kwamba lazima Kenya ikuwe Kenya moja. Ili ile maendeleo inakuja hapa Chepsaita inaweza enda Migori na pia iende mlima. Na hii Kenya hatuna mlima moja, tuko na mlima mingi sana. Hapo Webuye kuna milima, Nyanza kuna milima karibu 100.
Hata hapa.
Hata hapa kuna milima, tunaenda kuingia kwa milima. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima.